Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mange Kimambi na maoni ya watu. Baada ya Mange Kimambi kumjibu Diamond Platnumz kuhusiana na ujumbe wake ambao aliandika ujumbe mzito sana Diamond kipindi jana akiwa safarini kuelekea USA. Alisema kwamba mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane na badala ya kutumia muda huo kwa promote ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Akasema hii ni aibu. Mange Kimambi akaja akaandika ujumbe mrefu sana kumjibu Diamond Platnumz kwamba sisi hatuwachonganishi ila tatizo ni wewe. Akasema kwamba acha unafiki wewe dogo, watu tulikuwa tuna support Ndombolo bila kusumbua mtu yeyote. Wewe na watu wako mkaanza kuleta kiki za kijinga. Ilibidi wewe umejifunza kwenye Seduce Me kuwa Kiba akitoa hit song jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza kwa namna yote ile ndo vita za matimu zinaanzia hapo na biti la Alikiba linazidi kupaa zaidi. Anasema kwamba mimi ni dada yako siku zote na kupenda, umekuwa sasa hivi umekuwa na kuona, nimekuwa na kutetea mno. Akasema usijitie huoni unavyogombana na insta nzima juu yako, ila umeboa tu kushindwa kuacha na mwenzio apate spotlight ili uje uvuruge. Anasema ilibidi uje uvuruge attention irudi kwako. Kwanza ulianza kujipostisha demu wako ikabuma, ukaja ukaposti gari ikabuma, ukaleta Vanny Boy pamoja na Paula ikabuma, sasa ni nyimbo yako pia imebuma. Akasema kwamba jifunze kupenda mafanikio ya mwenzio pia, jifunze kutaka na wenzio wawe wakubwa kama wewe. Nigeria hakuna msanii mkubwa mmoja, wako wengi wakubwa na wote wanakula pesa ndefu. Akasema tunaweza tukawa kama wao pia. Akasema we don't have to have only one Diamond and Kiba in Tanzania. Akasema kwamba we can have 20 or more than 20. Akasema kwamba naomba nirudie tena, you have made it, sawa, umeshafanikiwa, hakuna haja ya kuprove kwa watu na hela nyingi, utachanika msamba. Siku ukishika hela ndefu hutokuwa na haja ya kufungua mdomo, mambo yatajionyesha yenyewe. Akasema kwamba mimi dada yako nakupenda mno na sometimes huwa nataka uwanyoshe watu, ndo maana sikuongeaga kitu chochote kuhusiana na ulivyoleta Escalade ya kwanza, nilikaa kimya kama sipo. Hata hii Escalade ya pili ningekaa kimya kama sipo, nisingetia neno lolote, ningeacha uwachachafe vilivyo, ndo ustaa huo nautaka. Ila umeniuzi tu kutaka kumharibia mwenzio vibe lake. Wewe ungetulia tu, sisi tumalize ndombolo kwa amani, alafu ndo uwakomeshe na Escalade. Wala dadako nisingetia neno lolote, ningeacha wakuonee bilionea. Anasema kwamba kuwa tunakupenda sana na tunakusapoti, our pride and joy, ila acha roho mbaya, sio lazima uwe top peke yako. Wote mnaweza kuwa top mkatajirika wote. Mlikuwa mnalalamika kuhusu marehemu Ruge, lakini wewe hujioni kama ndio umekuwa kama marehemu. Sasa akasema kwamba hakuna anayogombanisha, anasema we just don't want you and your people to bull others artist. Hatutaki wasanii na watu wako watukane wasanii wengine. Unaona, sasa baada ya kusema hivyo comment za watu zimekuwa nyingi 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 sana. Huyu hapa anasema kwamba pressure inapanda, pressure inashuka. Huyu ni Kalima Story. RAYC akaja kusema kwamba mi simo, mi mbona nimetulia na promote tu dili ya Ntwala, kwamba yeye hayumo, yeye yupo busy kabisa anapromote ngoma ya mtoto wa Mtwara ambao ni Harmonize. Huyu hapa akaja nani Mange Kimambi akaja akacheka sana. Wewe anasema kwamba kasahau juzi tu hapa dada, wewe ulipompigania debe kuwa tusiwe na utimu wa kishamba kiasi cha kutomkubali na si hapa maandika. Anasema kwamba kasahau juzi tu hapa dada, wewe ulipompigia debe kuwa tusiwe na utimu wa kishamba kiasi cha kutokubali yeye kugombania tuzo za BET, kisa yupo sa mambo ameandika mazito. Anasema kwamba hivi yule Mange anajikuta nani kwa mfano? Anasema kwamba dada wa taifa, kwani unasemaje? Wanasema kwamba mfano mkubwa kwa wasanii wa Niger, Burna Boy anapotaka kutoa ngoma, wasanii wengi hutulia, upepo wa Burna Boy upite ndio wanakuja kutoa ngoma. Kiba katoa ngoma inaanza kuzishiwa na kiki ya gari. Huu uzalendo gani jamani ambao anautaka? Unasema kwamba Mange Kimambi oye, kesho na rekodi. Unasema kwamba uko light sana dada wa taifa. Unasema kwamba chama cha wasoma comment tujuane hapa. Unasema kwamba mambo ni fire dada wa taifa, unajua kuapa yao. Yani na wish one day urudi Tanzania, we haunaga unafiki, unawachana live. Unasema kwamba Goma kutoka kambi ya Konde Gang limeachiwa lina uzito tani 1, mwambie atulize kwanza ushauri wake. Unasema kwamba dada Mange, wewe unaweka namba tutume muamala japo kidogo ujipongeze kwa Pepsi ya baridi moja. Nasema kwamba kwa hiyo hatakiwi kupambana kwa kuwa Kibamia akatoa nyimbo, alafu mbona wengine wanafanya hivyo na hamuwasemi kweli Mondi? Ni habari nyingine. Anasema kwamba leo ndio nimejua dada Mange una nguvu kubwa ya ushawishi mkubwa sana, unaweza taja jiwe ukaita mkate. Anasema kwamba mwambie awakataze kwanza cha wake afu ndo aje aongee. Wanasema kwamba mjinga sana wewe dada Mange. Wanasema kwamba sasa akanunua gari pia ni kiki Mange komaa bana eh. Wanasema kwamba dada wa taifa kasha neno. Wanasema kwamba anacheka lakini naogopa Mange Kimambi posti diva tuone ma eh. Sema kwamba mbona wengi wanatoa nyimbo lakini hamsemi, Diamond akitoa inakuwa ni kesi. Mwingine anasema kwamba Mange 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 anakuita mara tatu, kazi iendelee na kusalimu katika jina la Jamhuri ya Ndombolo. Wasa kwamba leo ninataka okay, Harmonize. Wasa kwamba nyie mmesikia sandakalao ya Harmonize. Wasema kwamba it's true kwamba it's true Diamond bana anapenda unafiki. Anasema kwamba acha unafiki wewe dogo. Anasema kwamba pia wewe acha hata andika mazito. Anasema kwamba maneno kuntu tatizo maskini akipata matako ulia mbwata. Anasema kwamba mnafiki huyo, nyimbo gani alopromotiwa? Anasema kwamba hivi wewe siku hizi upo kwenye siasa au kwenye mziki au wewe ni Google unameza kila kitu? Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sanamu lako tulijengee wapi jamani? Anasema kwamba tafuta muda wa kuweka chaji simu. Anasema kwamba kakutana na Makonde wanaharibiana sasa. Mambo ni moto aise, mambo ni mazito. Komenti zimekuwa ni nyingi sana kwa watu hapa kwa Mange Kimambi. Anasema kwamba yani sasa hivi Insta ukitoka tu sekunde 3 unapitwa na mambo mengi sana. Anasema kwamba mpe huyo vidonge vyake dada Mange, hatucheleweshi sisi. Anasema kwamba yani mimi ndo anachoniboa, hakuna mtu anemchukia ila anapenda aonekane yeye peke yake, ndo kila kitu akiona tu wenzie wana hit kinamuuma, anakuja vuruga. Good for nothing. Anasema kwamba umemaliza. Anasema kwamba miakili mingi mno dada Mange, huko vizuri. Anasema kwamba wi mpaka kajibu, kumbe limemchoma leo. Anasema kwamba umeongea nonsense. Anasema kwamba I salute you Damange. Anasema kwamba hii ndo shida ya Dai, yani yeye ana roho ya korosho, hataki wenzie wapate kima huyo, safari hii atanyoka. Hizo ni comment za watu ambao wamejitokeza hapo na kusema kwamba Diamond bana ana roho ya korosho, anataka aonekane peke yake. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapa, sisi tutapita nao. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.